Mimi ninachoweza kusema ni kwamba tuongeze zaidi bidii kwenye kazi, tujifunze zaidi, kwa sababu hata sisi tunapofanya mambo mengi hapa tunajifunza kwa wenzetu. Ukijifunza zaidi utafanya vizuri zaidi, na usione uvivu kujifunza au aibu. Jifunze hata kwa mdogo. Ukiwa ofisa, ukiwa mkaguzi, ukiwa senior SO, usijione wewe una uwezo kwa kila kitu. Kuna kitu ambacho mdogo anaweza kuliko wewe na anaweza kufundisha. Hawi? Lakini tuzingatie sana swala la utawala wa himaya. Kila mmoja alipo ana himaya. Kama wewe ni in charge wa CRO kwa mfano, hiyo ni himaya yako wakati ukiwa kazini. Uwe domain manager mzuri, simamia kila kitu kinachotakiwa kufanyika hapo CRO. Ukiwa wewe ni in charge wa records, wewe pale ni domain manager. Maana yake utajua uwezo wako, utajua uwezo wa watendaji wako, na kila mmoja utamsaidia kadri inavyopaswa. Tuchukulie wewe ukiwa OCD kwa mfano, lazima utajua himaya yako kiutawala kwa maana ya wilaya, utawajua wakuu wako wa vituo kwa tabia na uwezo wao, utawajua mainchaji madawati mbalimbali, inawezekana polisi jamii, inawezekana watu inchaji wa upelelezi, uwajue uwezo wao na madhaifu yao ili uweze kuwatawala vizuri. Awi? Vinginevyo tuna wenzetu ambao unakuta bado wanalega kidogo. Tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunasimamia kwa karibu sana swala la nidhamu, na mimi ambalo naagiza ni kwamba kila mmoja sehemu yake. Kama nidhamu iko vizuri, maana yake ni kwamba tutapunguza zile malalamiko kutoka wananchi, lakini pia malalamiko kutoka ndani ya jeshi. Tuyafanyie kazi kwa wakati na bila kuwa na muhari. Tuwaambie watendaji wetu ukweli kuhusu yanayowasibu. Pale tunapopaswa kuchukua hatua za kinidhamu, tuchukue hatua za kinidhamu kwa wakati. Unapochelewa kuchukua hatua za kinidhamu, maana yake ni kwamba wewe kiongozi ndio tatizo, na umwambie mtu ukweli. Ukimwambia ukweli kwa njia moja nyingine kumsaidia. Kama ni wa kureform atareform. Vinginevyo niwapongeze sana wananchi wa mkoa wa Iringa kwa ushirikiano ambao wanatupa kwenye kazi, kwa sababu sisi peke yetu hatuwezi. Tunapata taarifa, tunazifanyia kazi, lakini na sisi pia tuonyeshe kwamba taarifa tunazozipata tunazifanyia kazi na mrejesho tunatoa, ili wajue ambacho tunakifanya tunakwama wapi.